Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali moja la nyongeza. Pamoja na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya tano kwa miradi mbalimbali, ni lini ahadi za Mheshimiwa Rais zitatekelezwa kujengwa kwa kiwango cha lami katika mji wa Makambako?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sanga mbunge Makambako kama ifuatavyo. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa mbunge, ulikuwa jirani yangu, tumezungumza sana mambo mengi ya Makambako, na niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, ahadi za viongozi wakuu zikiwemo ahadi za Mheshimiwa Rais tunaendelea kuzitekeleza. Ziko ahadi ambazo tumemaliza kuzitekeleza, ziko ambazo ziko na asilimia kadhaa na zipo zingine ambazo bado, lakini niahidi tu bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, ahadi zote ambazo zimetolewa na viongozi tutaendelea kuzitekeleza. Kuhusu ahadi ambazo zilitolewa Makambako, ziko ahadi nyingi Mheshimiwa Naibu Spika. Iko ahadi ya ujenzi wa barabara kiwango cha lami, tunaendelea na ujenzi Mheshimiwa mbunge, unafahamu tumeshaanza kidogo kidogo, tutajitahidi tuweze kuweka kiasi kikubwa ili tuendelee kwa mji wa Makambako kuweka ukae vizuri zaidi. Na unafahamu Mheshimiwa mbunge, pale pia barabara kubwa tumeitengeneza vizuri, kulikuwa na foleni nyingi pale kwenye mizani tumeziondoa kabisa. Mji wa Makambako Mheshimiwa Naibu Spika unawaka taa vizuri kabisa. Na niseme tu kwa waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla, waende wajifunze, waone namna nzuri tulipoweka taa katika mji wa Makambako. Ukienda Makambako hali ni nzuri kabisa, na tunajua tena tuna ujenzi wa one stop station pale Idofi. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, na yenyewe ni sehemu ya ahadi, tuko kwenye mpango wa kufanya ujenzi pale, kwa hiyo tunaendelea na hatua nzuri. Kwa hiyo niseme tu ahadi zote za viongozi Mheshimiwa Naibu Spika tutaendelea kuzitekeleza na kwa ufundi mkubwa. Serikali imejipanga vizuri kuona ahadi hizi za viongozi wetu tunaweza kuzitekeleza.
Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa fursa ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Makurunge hadi Saadani mpaka Pangani mpaka Tanga ni barabara ambayo inaunganisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga kwa njia ya mkato. Na pia barabara hii ni kichocheo kikubwa sana cha utalii hasa kwa hifadhi yetu maalum ya Saadani ambayo kwa sasa haipati watalii wa kutosha kwa sababu barabara hiyo iko katika hali mbaya. Barabara hii pia imeahidiwa katika au iko katika mipango ya serikali ya ujenzi kwa kiwango cha lami kwa muda mrefu. Sasa swali, Mheshimiwa Naibu Spika, ni nini mkakati wa serikali kuijenga barabara hii kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Jumanne Kawambwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii aliyotaja Mheshimiwa mbunge ikitokea Tanga, Pangani, Makurunge, Saadani na kuja mpaka Bagamoyo, ni barabara ambayo iko kwenye mpango wa ujenzi wa lami, na kimsingi tumeshaanza ujenzi. Tumeshapata mkandarasi ambaye anajenga barabara hii kutoka Tanga kwenda Pangani, na tuko kwenye mpango pia Mheshimiwa Naibu Spika wa kujenga daraja katika mto Pangani. Tunaamini kwamba baada ya ujenzi wa daraja hili katika mto Pangani italeta sasa mantiki ya kumalizia ujenzi wa barabara kiwango cha lami kuja Bagamoyo. Kwa hiyo nikwambie tu Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Bagamoyo na Watanzania kwa ujumla kwamba ni mpango wa serikali kuikamilisha barabara hii kwenye kiwango cha lami na ujenzi umeshaanza. Tuvute subira, tutakuja kumalizia kipande hiki kinachobaki kwa maana ya kutoka Bagamoyo kwenda Tanga. Kwa hiyo tuko kwenye mpango na itafupisha, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ukitokea Tanga, kwa sababu utakuwa na kilomita kama 240 hivi tu kutoka Tanga kuja Bagamoyo. Kwa maana hiyo pia itatusaidia sana kufanya watalii waende maeneo ya Saadani kwa maana ya kutuingizia fedha za kigeni. Na tumezungumza na naibu waziri wa maliasili kwamba tutaitembelea barabara hii kwa maeneo ambayo ni korofi kwa kipindi hiki baada ya mvua kupungua, tuhakikishe kwanza inapitika, inatupa huduma, lakini wakati ule ule tutaendelea na utaratibu wa kuijenga kwa kiwango cha lami.
Waheshimiwa Bunge, tumalizie swali letu la mwisho. Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kivuko cha MV Kyanyabasa kinachotoa huduma kati ya Buganguzi na Kasharu eneo la Kyanyabasa katika mto Ngono kilinunuliwa mwaka 2005 na kina uwezo wa kubeba abiria 50 na magari madogo mawili kwa pamoja. Kivuko hiki kilifanyiwa ukarabati mkubwa mwaka 2016 na kinaendelea kutoa huduma kwa wananchi wa Bukoba bila ya matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuendelea kutoa huduma nzuri na zenye viwango, serikali katika mwaka wa fedha 2020/21 imejipanga kukifanyia maboresho makubwa, ikiwa ni pamoja na kuweka viti na paa kwa ajili ya abiria kujikinga na mvua na jua, kuweka taa kwa ajili ya kutumia kuvusha abiria kwa dharura nyakati za usiku, na ukarabati utakaohusisha kubadilisha milango pamoja na kupaka rangi. Mheshimiwa Naibu Spika, kivuko hiki kilichopo kwa sasa kinatosheleza kutoa huduma inayohitajika kwa wananchi wa eneo hilo, hivyo hakuna haja ya kujenga daraja kwa sasa. Serikali itaangalia uwezekano wa kujenga daraja siku za usoni pale itakapohitajika.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nayo maswali mawili ya nyongeza. Kivuko hiki cha Chanyabasa wanafunga kazi saa 12 jioni ambapo inaleta adha kubwa kwa wananchi. Kwa mfano, imetokea umeuguliwa usiku, inakulazimu kuzunguka Kishogo, Nyakibimbili, Ibwela, Katelelo kuja kwenye hospitali ya wilaya inayojengwa Kanazi eneo la Bujuna Ngoma. Je, ni lini serikali itatuondolea adha hiyo ya kufunga kivuko mapema? Swali langu la pili, tatizo liliopo katika kivuko cha Chanyabasa ni sawa na kivuko kilichopo kata ya Kasharu maarufu kwa jina Kansinda kinachounganisha wilaya ya Bukoba na Misenyi. Sasa ni lini serikali itaweka kivuko cha uhakika kuliko kuvuka na mitumbwi ambapo inahatarisha maisha ya wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oliver Semuguruka kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, uniruhusu nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anafanya, kwa sababu mara nyingi kwa kweli amekuwa akitusumbua kwa nia ya kuhakikisha wananchi wa eneo hili la Kagera wanapata huduma nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge nakupongeza sana, nakupongeza sana. Kuhusu maswali yake mawili Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi ni kwamba tumedhamiria kufanya maboresho makubwa ya kivuko hiki, na nimesema kwamba pia tutaweka taa pale. Tukiweka taa za usalama pale kwenye eneo hili, Na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma vizuri usiku na mchana. Kwa hiyo nikutoe hofu, tumejipanga kuona tunatoa huduma usiku na mchana. Hata hivyo kwa sasa najua eneo lilo tunavusha kwa kutumia dakika 5, tunafanya mivuko pale ya mara 35 hadi 40 ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma nzuri. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana tu pale ambapo kuna dharura, kwa mfano tuna wagonjwa, kwa mfano tuna misiba, hata wakati wa sherehe tuna harusi, tuwasiliane tu, tuko tayari kuwahudumia usiku na mchana wakati harakati za kufanya maboresho makubwa yanaendelea. Kuhusu eneo uliotaja la eneo la kata ya Kasharu ya umeita wenyewe Kasinda, nielekeze tu wenzetu upande wa TEMESA waende waangalie kwa makini eneo hili, tuone namna nzuri ya kuleta huduma hii ili tuwaokoe wananchi na hatari ambayo inaweza ikasababishwa na kuvuka kwa kutumia mitumbwi. Kwa hiyo ni kuahidi tu Mheshimiwa Mbunge, swala hili nitalisimamia ili tuone kwamba tunafanyaje ili wananchi hawa nao waendelee kunufaika na huduma nzuri ya vivuko.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.